Mchezo umemalizika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Ruvu Shooting wakiwa wenyeji wa mchezo huu wakiwaalika Dar Young Africans. Mchezo umemalizika Yanga wakiwa wameibuka na ushindi wa magoli 3-2, lakini performance ya mlinda mlango wa kikosi cha Dar Young Africans Metacha Mnata haijawaridhisha mashabiki kiwango ambacho baada ya mchezo walijaa, lakini pia imelazimika jeshi la polisi kuwatawanya ili kuondoka katika eneo hili, lakini walikuwa wanaonekana kama wanajazba hivi baada ya kuwa kiwango chake hakijaridhisha. Lakini pia baada ya mchezo kuisha, washabiki walikuwa kama wanamzomea Metacha na yeye akarespond kwa tukio ama kwa ishara ambayo pia imetengeneza chuki ama imeibua hisia zaidi kwa mashabiki wa Dar Young Africans. Sisi bado tupo hapa, tunaendelea kuzungumza nao ili kujua maoni yao, lakini pia wamepokeaje ile namna ambavyo Metacha amereact. Naitwa nani?
Naitwa Hamis Nyumba.
Pengine hisia zako juu ya mchezo hii leo zikoje?
Hisia zangu ni za kawaida kutokana yale ni makosa, na kama ni makosa ya binadamu, hakuna binadamu ambaye akamilika, la kwanza. Alafu la pili, alotuuzi sisi mashabiki, sawa, pamoja ni makosa, nimemkubalia kama makosa ya binadamu, ila alochutuboa ni mashabiki. Makosa jirudi mara mbili. Hata siku moja, hata mtoto nyumbani unamkanya mara kwanza, mara pili anajirekebisha, ila tuchoboa sisi mashabiki makosa kama fanya mara mbili.
Kwa hiyo
Ile goli ya pili ni goli ambalo la kawaida tu. Tena goli ambalo la kawaida tu, ila yeye ameleta madharau, na dharau zile sio za mara ya kwanza, hii ni mara ya pili.
wapo ambao wamekuwa wanatoa ishara kwa viongozi wa Yanga kwamba aondoke. Wewe
Mimi sina comment aondoke au asiondoke. Ila kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, ni binadamu na mtu mzima. Akakae chini akajiuliza anakosea wapi, anapungufu ni wapi. Hata kama anataka kuondoka, aondoke sawa, lakini aondoke kwa nidhamu bwana. Yanga kubwa kuliko hata yeye.
Kwa matokeo haya bado mashabiki mna hesabu za ubingwa?
Ubingwa.